Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ndio tumekutana kwa na utendo kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada ZARI the Boss Lady, tajiri mapesa, tajiri mahela. ZARI the Boss Lady bana, pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto, naona sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wana madili mengi sana. Tarehe 6 mwezi wa 8 Hamisa Mobetto atakuwa kule Kampala, Uganda, akiwa kama anaenda kuhosti. Kuna event kubwa ambayo inafanyika kule, nadhani nimeshawasogezea wanatugeza. Kama hujasikiliza basi unaweza kushuka chini kwenye video za chini utakutana na hiyo taarifa. Hamisa Mobetto atakuwa pale tarehe 6 mwezi wa 8, mpaka Team Zari wakasema kwamba amepanga tarehe hiyo tarehe 6 ili aweze kutrend yeye na sio kutrend Tiffah, maana siku hiyo itakuwa ni siku ya kumkumba kuzaliwa ya mtoto Tiffah. Lakini ZARI the Boss Lady pia naye kwenye page yake ya Instagram ameweza kushare na sisi, anasema kwamba tarehe 29 mwezi huu wa 7 atakuwa kule Lagos, Nigeria, Lagos City, akienda kule kama hosti. Ni event kubwa na inaitwa Library 1 Year Anniversary. Host atakuwa ni ZARI the Boss Lady, atakuwa kule. Kwa hiyo tukiachana ile alivyokuwa ameitwa na Ledina na kule London, lakini pia kuna mchongo mwingine ambao ndio huu, yeye pia anaelekea zake kule Lagos, Nigeria. Sasa tukiachana bana na hiyo info, kuna shabiki mmoja ambao amesababisha mpaka Zari akabidi amjibu baada ya kuwa amemfuata. Tunafahamu sasa hivi Diamond kuna skendo ya kwamba amekuwa ni mtu ambaye anakopi nyimbo za Nigeria sana. Wa Nigeria si mpaka anakuwa anajaribu kumwambia vitu kama vile wanaongea sana. Lakini ukweli ni kwamba mwamba yeye anakuambia, Harmonize alishawahi kusema kwamba inafikia hatua watu mafaili yanakuwa yamejaa, unaamua tu kuchukua vitu vingine ambavyo ni vya watu, maisha yaweze kuendelea. Sasa Zari kuna shabiki amekuja akamwambia kwamba wakikuuliza wale watu wa Lagos, yule Mtanzania aliyekopi nyimbo zetu unamjua, utawajibu? Sasa Zari ikabidi amjibu huyu shabiki ambaye amejileta kwenye peji yake ya Instagram akimwambia kwamba Zari, hivyo wa Nigeria wakikuuliza yule msanii ambaye Mtanzania ambaye huwa anakopi nyimbo zetu za huku Nigeria unamfahamu? Zari ikabidi amjibu. Yaliweza kuposti Zari hilo bango lake na sio kwamba Lagos City ninakuja, wasema it's 1 year anniversary of the Library Lagos. Jamani nitakuja kwa ajili ya kusherehekea kweli kweli. I can't wait to throw it down with you all. Kwa hiyo alikuwa ameandika hivyo Zari, asema kwamba are you guys ready? See you soon. Ndio kitu ambacho amekiandika Zari kwamba je, jamani mko tayari? Mimi nakuja huko Lagos kwa ajili ya kuenjoy, siwezi kusubiri kuweza kuenjoy siku hiyo na nyie kwa pamoja. Shabiki huyu anajiita akasema kwamba ukifika Lagos watasema yule mjamaa Mtanzania aliyekopi nyimbo zetu unamjua, utajibuje? Zari akaja akamwambia kwamba mpuzi wewe, sipendagi ujinga mimi, usiniulize mambo ya kijinga kama hayo. Yaani usiniulize mambo ya kijinga kama hayo. Kwa hiyo anamuona kabisa huyu jamaa anazingua, utakujaje kuniuliza mimi swali la kijinga kama hilo? Kwa hiyo Zari pia anafahamu huenda Diamond kuna baadhi ya nyimbo huwa anakopi. Kwa hiyo huyu shabiki anapokuja kumwambia kwamba ukienda kuulizwa kule utajibuje, ndio maana Zari ameweza kuchukia, anasema kwamba acha ujinga, sipendagi ujinga, alafu akamfyonza. Unasema Zari usijibu, huu ni ujinga tu, nimecomment usikasirike, nakupenda sana. Unasema kwamba kajibu ka hivyo kana kela sana, plus huwa una sura mbaya shapeless. Aise, kaandika kitu gani? Unasema kwamba we wait, tunatamani ufike haraka sana Zari. Unasema kwamba the boss lady ever going to make an appearance in Sydney, Australia. Unasema boss lady in my country Nigeria, karibu sana, tunakukaribisha mno. Unasema kwamba Mama T, wewe ni mwanamke, wewe ndo kitega uchumi cha Uganda, tunakupenda sana siku zote. Wasema ring ring, hello, yes it's me. Tunakusubiri sana ZARI the Boss Lady. ZARI the Boss Lady kiboko ya matapeli. Lady Majicho mpaka leo anakuota kwa coach. Wanasema kwamba jamani, I believe this jamani, Here comes the boss lady. Tunakusubiri sana sisi watu wa Nigeria. Wanasema kwamba kati ya Mbunu Kinyi Asa kwamba I wish I was in Nigeria all this same we love you. Tunakupenda sana, komesha hawa wadada wa futuhi. Wanasema kwamba naona sasa hivi madili yanagongana kwelikweli. Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto, kila mmoja anapambana na kula kurefu wa kamba yake. Yeah, that's good. Wasema kipenzi cha moyo wangu mimi hapa. Wasema kwamba wapi Ledina, njoo uone wachapakazi huku, sio wivu tu hiyo, ni roho ya kipepo. Piga kazi mlembo. Zari the Boss Lady upo kikazi, si kupoteza muda Insta kuposti wengine huko waendelee kuwa juu. Wewe unapambana uhakikishe mambo yako yanakuwa vizuri. Anakupenda sana. Also my sweet hand ZARI, you looking most beautiful young lady in the world. Nakupenda sana, I love you very much. My sweet hand ZARI, I love you, I love you so much. Wasi kwamba girl, you represent us, uko vizuri sana. Endelea kutuwakilisha sisi Waganda, we are together. Kiboko ya vinuka mkojo na vinuka kwapa ZARI the Boss Lady. ZARI utamuua yule mdangaji wa Randani na njaa yake ana hasira na maisha yako, hajui kama umemwacha mbali sana na sura yake ilivyo, yani ananikelaga kwelikweli, simpendi yule dada. Wasa kwamba please don't argue with that things. Asema she were ben. Wasa kwamba best women, tunakupenda sana, pumzika dadangu, tunakupenda ZARI the Boss Lady, the queen herself kwenye ubora wake. The queen herself kwenye ubora wake. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako chini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndipo ja aki bless you once usimi kwa taarifa na info za kutosha. Usahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata taarifa zote ambazo sisi tunahakikisha tunapita nazo daily. Ciao.